Inawezekana ukawa na maswali mengi sana, lakini sio wewe peke yako. Marafiki zako wengi pia wameshawahi kuniuliza kwamba Juma, unajua napita katika wakati mgumu sana, na kuwa sielewi kama mtu niliye naye ananionyesha upendo wa kweli, upendo wa dhati, au ananipatia upendo feki. Sasa leo basi, kwa namna ya kipekee na kwenda kukuelekeza namna gani unaweza kutambua upendo feki. Sawa damu yangu eh? Oh jamani, mimi hapa ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unanitazama, nikwambie kwamba hakikisha una subscribe channel hii, alafu bonyeza alama ya kengele hapo ili uwe wa kwanza kupata kila video nitakayokuwa na upload hapa ndani. Hey, karibu. Namna gani ambavyo unaweza ukatambua upendo feki? Dalili ya kwanza ni kwamba upendo huu basi unakuwa unakosa uwiano, kukosekana kwa uwiano. Hapa na maana gani? Ni kwamba kikawaida mtu ambaye anakuwa na upendo wa dhati akisema nakupenda, ile nakupenda yake wewe mwenyewe unaifeel, yani ndani unahisi kabisa kwamba unapendwa. Lakini kukosekana kwa uwiano inakuwa hivi, anasema anakupenda, lakini matendo yake yanaenda tofauti na upendo wako na upendo anaosema yeye. Yani anakupenda lakini matendo yake yanakuwa tofauti. Hisia yake anasema anakupenda, lakini hisia haiendani na maneno, haiendani na matendo. Ndipo hapo sasa utaona kwamba unabaki unajiuliza kwamba hii huyu mtu bwana anasema ananipenda, lakini upendo wake ni wa kuchelewa kujibu meseji zangu, upendo wake ni wa kuto kunijali, upendo wake ni wa kuto hata kuwajali familia yangu. Yaani unaona kwamba ni mtu ambaye kabisa maneno yake ni mengine na matendo yake ni tofauti. Basi hapo ujue kwamba upendo unaopewa ni upendo feki. Mtu mwenye upendo wa kweli ni lazima kunakuwa na uwiano kihisia, kimatendo, kimaneno. Sawa damu yangu eh? Lakini namna nyingine ambayo unaweza ukagundua kwamba upendo unaopewa ni feki ni pale ambapo tunasema kwamba upendo huu unakuwa unajali sana vitu. Unajali vitu kivipi? Ni kwamba unakuwa ni upendo ambao mtu anakuja kwako ili apate kitu fulani, ili akutumie kwa namna fulani. Inawezekana labda anapenda pesa, au inawezekana labda anafata mali zako, na inawezekana pia vile vile sio tu anajali kwa vitu, lakini katika namna ya kutekeleza upendo huu akawa anafanya kitu kimoja. Anaweza akaja kwako asichangie chochote, yani asiwe na kitu chochote ambacho anatoa, lakini inawezekana pia akawa anatoa kidogo ili apate kikubwa. Sijui unaelewa? Anaweza akakupa zawadi, wewe ukaona unasema ah, mbona ananipa, lakini kumbe nia yake anafanya kama vile chambo, anakupa zawadi ili apate. Dalili nyingine ya upendo fake tunasema unakuwa ni upendo ambao umejaa ubinafsi. Hapo tunazungumzia ubinafsi, namaanisha kwamba huyu mtu anakuwa hajali kuhusu maumivu yako, hajali kuhusu furaha yako. Yaani unapokuwa na huzuni, yeye wala haimuhusu sana. Lakini vile vile katika vile vitu labda hata tukiingia kama swala ya tendo la ndoa, anakuwa ni mtu ambaye anajipendelea yeye zaidi. Akishamaliza yeye tu basi hajali kuhusu wewe. Ni mtu ambaye anakuwa amejaa ubinafsi ndani yake. Lakini vile vile kitu kingine ambacho kinaweza kikakupatia majibu kwamba upendo ulionao ni feki au mpenzi wako anakupatia upendo feki ni pale ambapo huyu mtu anakuwa amejaa wivu. Wivu ambao unazungumzia hapa sio ule wivu wa kumwonea wivu, labda kwa ule wivu nasema wivu wa upendo lakini wivu ambao unakuwepo hapa ni wivu wa wewe kupata mafanikio fulani, labda umepandishwa cheo kazini au umefanikiwa katika biashara yako. Utashangaa kwamba ni mtu ambaye anakuonea wivu, yani anachukia. Ukiambia kwamba baby nimefanikiwa, sijui nimeuza leo nini nyingi, yeye anaumia moyoni mwake. Yani anakuwa ni kama vile rafiki la rafiki snitch. Sawa damu yangu. Sasa ukiona kwamba mtu uliye naye bado anakuonea wivu kwenye mambo yako ya kimafanikio, basi jua kwamba upendo anaokupa ni upendo feki, kwa sababu tunategemea endapo lenu ni moja, endapo wote mnapendana, basi hata celebrate mafanikio yako. Yaani ukiambia kama nimepata kitu fulani, nimepandishwa cheo, lazima mtafurahia, kwa sababu mnajua wote mnakwenda kujenga kitu kwa pamoja. Sawa damu yangu. Bila shaka utakuwa umepata kitu kupitia darasa la leo. Unaweza ukaniambia kwamba aina gani ya upendo ambao unaupata kwa mpenzi wako kwanza hivi sasa. Labda ni upendo feki au ni upendo halisi au ni upendo true love nasema. Hakikisha una subscribe channel ili uendelee kupata video nyingi zaidi kila ninapo upload.